Haleluya. Ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha asubuhi cha Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgal, naomba niwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina takatifu lenye nguvu na mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunazo shukrani nyingi mbele za Mungu aliyetupa neema na kutuamsha salama kuiona siku nyingine ya baraka ambayo Mungu wetu ameifanya. Na mimi na ujumbe ambao naamini ya kwamba ni mapenzi na makusudi ya Mungu kwamba utakusaidia kutembea nao tena katika siku hii ambayo Mungu amekujalia kuiona siku ya baraka, na utakutia nguvu katika kuyatenda yote ambayo Mungu ameyaweka mikononi mwako na atakujalia kuyatenda. Nataka nisome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, wewe enenda zako, ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose maramu. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua. Siku zote za ubatili, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika tabu zako ulizotabika chini ya jua. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka kuongea jambo linalosema furahia maisha yako. Furahia maisha yako. Nataka kusema neno hili kwa sababu huyu mtu aliandika maneno haya ambaye ni Mfalme Sulemani wa Israeli, mwana wa Daudi. Mungu alimjalia kuwa na hekima kuliko wanadamu wote walioishi chini ya jua kabla na baada yake. Naye katika hekima aliyopewa na Mungu, baada ya kutafuta tafuta na kuchunguza maisha ya watu, akajua hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mtu kama kuishi kwa furaha. Hakuna jambo kubwa la baraka ambalo ndio utosherevu mkubwa wa maisha ya mtu kama kuishi kwa furaha katika maisha yake yote na katika kazi zake zote azifanyazo. Kuishi maisha ya furaha. Kwa sababu hiyo akaandika maneno haya ambayo nimesoma sasa hivi, maneno ambayo yanamwelekeza kila mtu katika mambo yote yanayogusa maisha yake, achague kufanya mambo ambayo maisha yake yanayafurahia, na maisha yake yafurahie hayo ambayo Mungu amemjalia kuwa nayo, na siku zote atafute kuongeza furaha ya maisha yake katika kila kazi na katika kila jambo alifanyalo. Kuna watu kwa sababu ya kujichukia wanakosa furaha. Kuna watu wanaoweza kuishi maisha kabla hajachukia au hajachukiwa, yeye mwenyewe anajichukia. Kwa anaishi maisha yaliyojichukia, maisha yaliyojikataa, maisha yaliyojidharau, maisha yaliyojiondoa katika thamani yeye mwenyewe.
Na amejichukia kwa sababu mbalimbali. Mwingine ni kwa sababu kuna manufaa au kuna aina ya maisha alitazamia kwamba ndiyo yangekuwa maisha ambayo angefurahia, lakini hakufanikiwa kuyafikia. Alidhani angekuwa na mali nyingi angefurahi, lakini hajafanikiwa kuwa na mali nyingi. Alidhani kwamba angekuwa na elimu kubwa angefurahia maisha hayo, lakini hakufanikiwa kuwa na elimu kubwa. Alidhani angekuwa na wazazi wote wawili angefurahia maisha yake, lakini hata hivyo hakubarikiwa kupata maisha ambayo ameishi akiwa na wazazi wote wawili. Mwingine anaona kwamba pengine angepata lile au lile angefurahia maisha, lakini hajalipata. Mwingine anafikiri kwamba labda angekuwa na sura fulani angefurahi kuliko sura aliyonayo. Mwingine anafikiri angezaliwa nchi fulani angekuwa anafurahia maisha hayo kuliko nchi aliyozaliwa. Mwingine anadhani angekuwa anafanya kazi fulani angekuwa na raha zaidi ya moyo na utoshelevu wa moyo kuliko kazi anayoifanya. Mwingine anadhani angekuwa ameoa mke wa aina fulani au ameolewa na mme wa aina fulani angefurahia kuliko mme aliye naye sasa au mke aliye naye sasa. Mwingine anadhania ya kwamba angekuwa na umaarufu wa aina fulani pengine moyo wake ungechanua, lakini bahati mbaya hajafikia umaarufu na wala hana umaarufu wa aina hiyo, na kadhalika. Watu wana sababu ambazo zinafanya wamejikataa na wanaishi maisha wasio na furaha nayo, lakini wanaishi maisha, narudia, wasio na furaha nayo, lakini wanaishi. Wanafanya mambo wasio na furaha nayo, lakini wanayafanya. Wanafanya kazi ambayo hawana furaha nazo, lakini wanazifanya. Wanakaa na familia ambazo hawana furaha nazo, lakini hata hivyo wanakaa nazo. Wanasali katika ibada wasizo na furaha nazo, lakini hata hivyo wanasali. Nataka niseme ya kwamba mapenzi ya Mungu si mtu aishi maisha ya kujikataa, lakini aishi maisha ambayo anaweza kuyafurahia hata kama hajafikia ile daraja aliyotaka na kadhani katika hiyo angefurahia, lakini aanze kufurahia. Maana hata kama ni kazi unaifanya, utaifanya kwa furaha, hata kama ni ndogo, yenye mapato madogo, na ni wewe kazi yako utakapozidi kuifurahia siku zote utapata mbinu na mafunuo na uvumbuzi wa kuiboresha siku baada ya siku. Utaiboresha kazi yako siku baada ya siku, kwa sababu unaifurahia, kwa sababu unaipenda, kwa sababu imejaza maisha yako, imekujaza ufahamu wako, imejaza akili zako, imejaza hisia zako zote. Unaipenda hata kama unaiona bado ni ndogo, haikupi utosherevu, haikupi nafsi yako kushiba, lakini hata hivyo wewe unaipenda na imekujaa. Nataka nikwambie, kitendo cha kuipenda ikakusaturate, ikakujaa, ukaifurahia, kila siku utaitazama katika jicho la kutaka uifanye ikue, uifanye iwe njema zaidi, uifanye iwe bora zaidi. Utaiboresha kila siku, utaifanya inawiri kila siku, hatua kwa hatua itakuwa, na itakuwa kazi ambayo Wewe mwenyewe ukitazama utaita kazi kuu, kazi kubwa, na wengine wakitazama watasema una kazi kubwa. Watu unaoishi nao, Mungu aliyokujalia kuwa nao, waweza kuwa ni watu wa familia yako, waweza kuwa mkeo au mmeo. Kwanza mfurahie. Utakapomfurahia, hata kama kuna mambo unatamani angekuwa bora kuliko hivyo, kwa sababu ya kumpenda kufurahia, utamboresha, utamboresha hatua kwa hatua, utamboresha, maana moyo wako umemweka ndani mwako awe ni rafiki yako. Mungu amekupa rafiki, ukampenda, ukamfurahia, hata kama kuna baadhi ya sifa ambazo hana unatamani awe nazo, utamboresha kwa sababu unamfurahia, utamboresha kwa sababu unamthamini, na hatimaye atafika mahali fulani wewe mwenyewe utaona raha kuwa naye, kwa sababu umemfanya kuwa rafiki uliyemboresha, mke uliyemboresha, mume uliyemboresha, kazi uliyoiboresha, huduma uliyoiboresha, utumishi wako kwa Mungu, ambao wakati mwingine ukitazama unakuwa kama katia tamaa, lakini kwa sababu moyo wako uko hapo na umewekeza moyo wako hapo, utaboresha kila wakati, utaboresha hatua kwa hatua, utaboresha hatua kwa hatua. Utashangaa wakati utafika umefikisha jambo hilo, utumishi wa huduma hiyo katika kiwango cha utukufu ambacho wewe mwenyewe unafurahi. Mungu si mapenzi yake uishi maisha yaliyojikataa. Mambo uliyoyakataa hata hivyo unayafanya. Kazi ambayo moyo wako unaikataa hata hivyo unaendelea kuifanya. Unaishi utumwa. Huo ni utumwa. Kuishi kwenye kazi moyo umeikataa na unaendelea kuifanya, huo ni utumwa. Kuwa na watu ambao moyo umewakataa na unaendelea kuwa nao, huo ni utumwa. Kutumika mahali ambapo moyo wako umepakataa lakini unaendelea hapo kutumika, unao ni utumwa. Wengi wamejiweka kwenye utumwa na wanaishi maisha wasio na furaha nayo, kwa sababu wamejikataa na wakakataa wanaoyafanya, wakakataa walionao, wakakataa eneo walilopo, wakakataa kabila walilozaliwa, wakakataa familia walizozaliwa, lakini hawana cha kubadilisha, wanabaki wamo huku wamekataa na huku wamo. Huo ni utumwa na ni huzuni ya kutisha. Ndivyo maana Mungu anasema katika maneno tuliyosoma ya kwamba furahia chakula unachokula, kifurahie, hata kama unakiona sio kile ungependa. Utafanya kazi kuboresha milo yako, lakini kwa sababu unapenda chakula chako kila wakati utakiboresha. Unapenda maisha yako kila siku utayaboresha, maana unayapenda. Unapenda nyumbani kwako, utapaboresha siku kwa siku, maana unapapenda. Unapenda kanisa lako, utaliboresha siku kwa siku, maana unalipenda. Unawapenda watu wako, utawaboresha siku kwa siku, maana unawapenda. Unapenda mazingira yako, utaboresha siku kwa siku, maana unayapenda, kuliko kukaa moyo umekunja, umejikunja, nafsi imekunja, maana kwa sababu uko mahali upapendi, una maisha usiyoyapenda, we mwenyewe hujipendi, vitu vingi huvipendi, lakini huvibadilishi, unabaki humo humo ndani ya usivyovipenda, ndani ya maisha usiyoyapenda. Ngozi yako huipendi, nywele zako huzipendi, kutembea kwako hupendi, hata wakati mwingine maumbile lako hulipendi, na unaendelea nalo wala huwezi kuliondoa. Mungu akusaidie kujipenda na kupenda maisha yako, na utafanikiwa. Siri ya kufanikiwa na siri ya kuelekea ukuu ni kuanza kujipenda ukiwa bado uko chini, ni kuanza kupenda mambo yako yakiwa bado ni ya chini, kuanza kupenda kazi yako ikiwa bado ni ya chini, kuanza kupenda mazingira yako yakiwa bado ni ya chini. Ndio siri ya kuyafanikisha na ndio siri ya kuyafanya yakawe ya juu zaidi kuliko yalivyo. Na ndio maana akasema lote ukipata kulifanya Lifanye kwa nguvu zako zote, likujaze fahamu zako, zijaze namna yako ya kuhisi, likujaze maisha yako. Utalifanya kwa nguvu zote, na hatimaye utaona ubora wake unapanda siku baada ya siku, kwa sababu hiyo ya kulipenda. Nikutakie siku njema ya baraka, ambao sasa umeanza kujiona katika nuru mpya, na kazi yako na kwenda kuitazama upya katika jicho lingine, na utaipenda na utafurahia kuifanya, na baadaye utaiboresha, itakuwa kubwa njema inavutia wewe mwenyewe na watu wengine, katika jina la Yesu, amen. Naomba tuombe neema ya Mungu itusaidie wale hasa tulikuwa nafsi zetu zimekunjamana na kujikataa na kuishi maisha tunayoyakataa, lakini hatufanyi lolote kuyabadilisha. Mungu atusaidie. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba niseme neema yako juu ya watoto wako ambao umefuatilia kipindi hiki cha asubuhi ya leo, na neema hii ambayo nimeinena ya kujipenda na kupenda maisha yao yote, Baba, ikamfunike kila moja. Kusiwe kuna mtu anaishi maisha ya utumwa, ya kuishi mazingira na maisha asiyoyapenda huku anayaishi. Huo ni utumwa ambao umetesa wengi, na wengine wanaishi wamekata tamaa, na wengine wamejichakaza, hawajipaki hata mafuta wala kujisafisha hata nguo zao, kwa sababu wamekwisha kujikataa, wameamua kuishi vyovyote wakiwa wamejikataa. Yesu, msaidie kila mmoja kujikubali, na neema yako imsaidie kujiona bora kuliko mtu mwingine, katika jina la Yesu. Baba, naomba nikiamini umetenda, amen.